Zaburi sura yake ya 37 na mstari wa 4, Biblia inasema, nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Mungu, tunasema asante kwa neema na kibali ambacho unatupa tena siku ya leo kuyasoma maneno yako. Tunaomba Roho Mtakatifu atuangazie ili tuyaelewe zaidi maneno yako na tuishi sawa sana mapenzi yako. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo, amina. Zaburi ya 37 mstari wa 4, mara nyingi wa Kristo huwa tunaisoma vibaya. Neno la Mungu linasema nawe, nawe ni Mkristo hapa. Tunapoona hii neno nawe, tunaelewa ya kwamba Zaburi inaongelea Mkristo yule ambaye ameweka imani yake ndani ya Kristo. Kwa hivyo nawe utajifurahisha. Neno kufurahisha inamaanisha nawe utamfanya Mungu kuwa furaha yako, nawe utamrudilia Mungu, nawe utalifanya jina la Mungu liwe nguzo na ngao lako, nawe utatulia ndani yake ya Mungu, nawe utarizishwa ndani ya Mungu. Kwa hivyo nawe utafurahisha, utajifurahisha kwa Bwana. Yaani kujifurahisha kwa Bwana sio kuyafanya matendo hili Bwana anapoyatizama anafurahi na matendo yako. Hapana, nawe utapata chemchemu ya furaha ndani ya Bwana, ndani ya Mungu. Kwa hivyo nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye Bwana atakupa haja. Kwa hivyo neno hili haja, Wakristo wengi wanafikiria kwamba ni haja ya moyo, ni mambo ambayo unayoyataka wewe kama gari, nyumba, ndoa, ufahamu, promotion. So watu na Wakristo wengi wanasoma hili andiko wakifikiria kwamba unapojifurahisha kwa Bwana, unapojionesha, leta matendo yako mbele za Bwana, Bwana anayatizama, kisha Bwana anatimiza haja ya moyo wako. Hapana, neno la Mungu linasema haja ya moyo wako kwa sababu umejifurahisha kwa Bwana, kwa sababu furaha yako hii ndani ya Bwana. Kwa hivyo haja ya moyo wako itakuwa ni Bwana tena. Kwa hivyo nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye Bwana atakupa haja za moyo wako. Kwa hivyo haja za moyo wako ni kuishi mapenzi ya Bwana na kufanya mapenzi ya Bwana. Haja ya moyo wako ni kumpata Bwana mwenyewe ambaye ni chemchemu ya furaha yako. Haja ya moyo wako ni kuwa katika uhusiano mzuri pamoja na Kristo. Haja ya moyo wako ni kuiweka imani yako ndani ya Kristo. Haja ya moyo wako sio kupata magari na magorofa na haja ya moyo wako ni kuiweka imani yako ndani ya Kristo na kumtegemea Kristo peke yake, ndiyo haja ya moyo wako. Kwa hivyo nawe utajifurahisha kwa Bwana, nawe utamuhimidhi Bwana, furaha yako itaonekana kwa Bwana, nawe utatulia ndani yake, naye Bwana atajipa mwenyewe kwako. Kwa hivyo ni jambo la muhimu sana tunapoelewa hii maandiko, tunaelewa kwamba furaha yetu hii ndani ya Bwana na haja ya moyo wetu sisi wa Kristo, haja ya moyo wako wewe ambaye unayenisikiliza na umeiweka imani yako ndani ya Kristo, haja ya moyo wako ni kumpata Yesu na kumfanana yeye kabisa milele.